Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwenye akaunti zifuatazo: Instagram tunapatikana kwenye The Tea Podcast, TikTok the same Tea Podcast, lakini ukiingia YouTube andika Tea Production, hapo ndo tunapopatikana. Hii ni episode nyingine ya The Tea Podcast. Siko peke yangu, lakini nijitambulishe kwanza mimi kwa sababu huyu dada introduction yake huwa ni ndefu sana. Single girl sijui na nani atamalizia mwenyewe. Mimi naitwa Taiya Odero.
Na mimi ni kama ambavyo amesema, whatever you would like to call me, it's fine. My name is Edith Kairanga. Nimeishia hapo, sijataka mambo mengi leo.
Tumewekwa hapa na Quality Home. Seti kama unavyoiona kila kitu ni kutoka kwao. Unajipatia vitu vyote vya ndani ambavyo unavitaka. Kitanda, masofa, mito, kila kitu ambacho maua, ili nyumba yako ipendeze.
Yeah. Yes.
Wanapatikana kwa Mwinyi, na ukiangalia hapo chini namba zao zinapita pamoja na location ambayo wewe unaweza kuwapata.
Exactly.
Edith, tuko hapa leo.
Yes, tuko hapa leo na leo nataka tuongee kitu kimoja. Yaani kuna umuhimu wa mtu kuwa na msichana wa kazi, na kama kuna huo umuhimu, then ili mtu ampate au awe na huyo msichana wa kazi, ni vigezo gani ambavyo anatakiwa aviangalie?
Wewe umewahi kuwa na msichana wa kazi?
Kwenye biashara lakini sio ndani. Sasa hapa kwa sababu tunaongelea msichana wa kazi, msaidizi wa ndani, sina experience hiyo.
Wa ndani. Okay. Hata nyumbani hajawahi kuwa.
Nyumbani alishawahi kuwepo.
Sasa una experience tayari.
Oh, okay. Experience ya kinyumbani, sio ya kwangu.
Si ni msichana wa kazi?
Hivi lakini kwa nini mimi mkubwa hivi sijai kuwa na mdada wa ndani? Okay, T, niambie wewe unahisi kwamba kuna umuhimu wowote wa mtu kuwa na msaidizi wa nyumbani?
Sometimes kunakuwa na umuhimu kutokana na situation ambayo unaishi, mazingira yako ya kila siku. Huwezi kuniambia unaishi peke yako Edith, au uko na wadogo zako then unahitaji msichana wa kazi.
Yeah.
Kwa sababu mnaweza kupangiana ratiba nyie wenyewe kwamba tutaondoka asubuhi, fulani fagia, fulani osha vyombo. Inategemea na aina ya wadogo ulionao.
Na
Kama wale wako,
wanaosha.
I will think about it.
Wanaosha. Sitaki mchezo. Hey, I'm sorry guys, lakini najua mnaosha vyombo.
Wanaosha, eh? So inategemea na mazingira. Mazingira ndio yatakufanya wewe either uwe na msichana wa kazi au usiwe naye.
Yeah. Yeah.
Wengine wanakuwa nao for fashion, like ile umekaa na watu, lakini dada anafanya, dada atafanya.
Dadangu yupo nyumbani, ukifika pale utamkuta.
Hamna shida. Pita tu dada yupo. Yaani wengine wanakuwa na wasichana kama fashion.
Okay.
Yeah. Mimi kwa experience yangu, na experience mbaya kidogo na wasichana wa kazi. I tried once in my life.
Oho. Oho.
Na nilijaribu kwa sababu nilikuwa kwenye position ambayo lazima niwe na msichana wa kazi.
Yes.
So I tried like, okay, I need someone here. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kukaa peke yangu.
Okay.
Sana.
Haya ndugu yangu unaipenda kuwa peke yako. Hebu tuambie ikawaje ukaamua kuwa na mdada?
Napenda sana kukaa peke yangu. So ilifika kwenye point like lazima uwe na msichana wa kazi kwa sababu nilikuwa naumwa.
Oh.
So ilinichukua time kidogo ya kurecover, kurudi kawaida.
Okay.
So nilikuwa nahitaji msaidizi. Then nikaongea na mtu wangu wa karibu, rafiki alikuwa. Nikamwambia lazima nipate msichana wa kazi.
Saidie kutafuta msichana wa ndani.
Anisaidie. Hamna shida, Iringa wapo.
Kuletea mtu wa Iringa.
Dodoma wapo.
So sometimes unaweza ukatoka labda hivi unatakiwa kwenda hospitali. Unaenda hospitali, unajua nyumbani nimemwacha dada.
Yes.
Nitarudi nitakuta chakula iko tayari kwa sababu ameshajua ratiba ya menu yako kama mgonjwa. Nitakuta nguo zangu zimefuliwa kwa sababu siwezi kufua nguo. Nitakuta nyumba yangu ni safi.
Yes.
Nilikutana na experience ya kukuta anavaa hadi nguo zangu za ndani.
Oh oh.
Yaani unaweka nguo zako za ndani. Nafikiri hiyo pia ilinipa bad experience na hata kwenye life kuhusiana na nguo za ndani. That is the next time, guys.
Ah, for real.
Lakini ilinipa wakati mgumu, yes.
Nguo za ndani.
Kwa sababu nilikuta anavaa nguo zangu za ndani, nikitoka nakuta amevaa nguo zangu, ametoka na yeye.
Subiri kwanza ti nguo zile za ndani za kwanza au zile za pili? Unajua kuna za kwanza tunajua ni zipi na kuna zile za pili.
Nazungumzia pichu.
Jamani, hadi kwenye pichu dada wa kazi kiboko. Oh.
Yeah, so kuanzia hapo na nilikuja kujua late sana. Nafikiri nilikaa naye, sikukaa naye muda mrefu, lakini kwangu ilikuwa ni muda mrefu kwa sababu sijazoea ile naamka asubuhi unakuta kuna msichana amefagia, sijui amepika na nini. Ilikuwa kama miezi 4 nafikiri. Nakuja kujua like kumbe na share kila kitu na huyu mtu.
Everything.
Kila kitu. Ukiondoka utakuta chumbani kwako, kwa sababu nilikuwa nakaa nyumba ya vyumba viwili. Utakuta chumbani kwako ameingia, amelala mchana. Sasa sometimes alikuwa anaingia bafuni kwangu kuoga, anasahau wewe uliachaje bafu lako.
Jamani, na wewe unakuwa unajua ukiacha kichoko lazima ujue
Sasa yeah, ukirudi unajua kabisa sikuacha hivi.
kuna mtu kashika hapa.
Kuna mtu kaingia hapa. Mbona sabuni iko hivi? Mbona hichi kiko hivi?
Yes. Yeah.
Then siku nakuja kujua nikamwambia like why? What happened? Shida ilikuwa ni nini? Aliniambia hamna. Nikamuuliza hauna? Yani kama lakini si unapewa mshahara.
Kama una kwa nini usiseme?
Kama huna kwa nini usinunue? Hamna, nashindwa kununua kama ambazo wananuaga. Why don't you ask me? Kwa nini usiniulize?
Yaani anashindwa kununua kama ambazo unanunua.
Unanunua wewe. Yeah. So hiyo ni experience yangu mbaya kuhusiana na wasichana wa kazi. And stories watu wanaongea kuhusiana na wasichana, nishasikia stories za kutisha. Then from there sijataka tena.
Nyingi zipo.
Honest.
Na ushukuru Mungu kama akukufanyia kitu kibaya.
Si I don't know, kwa sababu kama mtu alifikia kuvaa nguo zako za ndani, unajuaje kama alichukua au hakuchukua?
Yaani kweli.
So unajua sometimes watu mnanunua nguo za ndani mpaka unasahau una nguo ngapi za ndani.
Kweli. Unakuwa nazo nyingi, of course. Watu wana experience mbaya sana na wadada wa kazi.
Namfikiria yule dada wa Uganda.
Ehe.
Uliona ili trend?
Hapana, sijaona.
Seriously?
Yeah, sijaona.
Msichana wa kazi, bosi aliweka kamera. So msichana wa kazi yeye alikuwa mtoto akiwa hataki kula anampiga vibao.
Ah, nimezani ni ya hivi karibuni.
No, ile ya zamani.
Oh yeah, yes, hiyo nimeona.
Yeah. Yani ni mbaya.
Ni mbaya, ni mbaya of course.
Yes.
Kwa staili ile ambayo hata mimi kweli niliona hiyo, nakumbuka.
Yeah.
It wasn't good, it was very bad. Kwa sababu kwanza unajua ti mtu akiamua kumchukua mdada wa ndani wa msaidizi, maanake amemwamini.
Mm. Mm. Yes.
Anataka amsaidie pale ambapo yeye hawezi kufanya.
Mm-hmm.
Tuko hapa mjini tunatafuta maisha. At the same time tuna familia.
Yeah. Mm-hmm.
Tunataka familia ziendelee kuishi na sisi tuendelee kutafuta cha kulisha familia.
Mm. Yes.
So inafikia wakati mtu anahitaji kweli kuwa na mdada wa kazi kama ambavyo hivyo.
Mm-hmm. Mm.
Out of wale ambao wanafanya kwa fashion kama ulivyosema, kuna wale wanauhitaji nao.
Mm. Yes. Wanauhitaji.
Sasa kuna watu kwenye shida zao wamekutana na changamoto. Kwa mfano watu wamekutana na wafanyakazi wa ndani wanawaroga, wachawi.
Yeah. I have that story.
You have that story.
Yeah.
Even our makeup artist kuna kitu alituambia.
Yeah, alituambia.
Yaani ni hatari, ni hatari kusema ukweli.
Yeah. Mm.
Ingawa wapo wazuri. Kwa hiyo tukirudi kwenye mada yetu, kweli kuna umuhimu kama unahitaji.
Kama unahitaji. Yaani ni kitu ambacho sio first priority kwenye maisha ya mtu.
Exactly.
Lakini kuna stage ikifika unahitaji mtu wa kukusaidia.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu sometimes unaweza kusema okay, ngoja nimchukue mdogo wangu nikae naye. Ndugu anatu disappoint sana. Sometimes yes.
Out of disappointment.
So tunaona bora nitafute mtu baki tu ambaye atakuja, mimi nitamlipa, nitakaa naye nyumbani.
Kuna Ni kweli. Na nje tu ya ndugu kutu disappoint, kuna wakati pia ndugu pia hawezi kukaa nyumbani kama ajira.
Yeah. Mhm.
Anahitaji na yeye ajira yake, afanye vitu vingine.
Eh. Mm.
Kwa hiyo mkifika mjini wote, we mwenyewe pia kwa jicho lingine tutasema this one can fit my young sister, wacha akafanye hii kazi.
Mm. Mm.
Means hauna tena mtu wa kukusaidia.
Yes, yes.
Umeona?
But nahisi sasa hivi kwenye dunia tuliopo watu inabidi wajifunze kitu kuhusiana na hawa watu.
Kwa hiyo
Ni watu wa muhimu sana. Unajua msichana wa kazi ndio mtu pekee ambaye anajua akikuwekea sumu kwenye nini unakufa. No, Bila hata ku Yeah.
Yes. Ni kweli. Sasa ni kweli ni muhimu. Lakini sasa vigezo gani tuviangalie?
Kwenye vigezo kuna changamoto. Kwa sababu wewe unaweza kusema mimi nataka msichana msafi.
Kapata mchafu kweli kweli.
Ukapata msichana ambaye yani sijui nisemeje. Wakati anakuja unaweza kusema okay, naweza kumaintain nikambadilisha huyu. Akakaa kwenye position akajua nataka nini.
Nitamfundisha.
Nikamfundisha. Lakini nature yake sio msafi.
Na ni kweli usafi ni nature.
Tunachukua msichana wa kazi, hujui background yake, hujui kwao, umeletewa na rafiki, hujui wanaishije mazingira ya kwao, umeelewa? Hujui afya yake, kwa sababu hawa watu tunawaachia watoto nyumbani.
Yes, ni kweli.
Huyu mtu naweza nikachelewa mi kurudi akamjali mwanaume wangu ambaye nakaa naye. Umeelewa? Kwa sababu mi najua watu wengi ambao wanahitaji msichana wa kazi, either ni single mother au ni mtu mwenye familia.
Speak about me.
Sisi wadada ni wachache sana tunahitaji msichana wa kazi.
What, of course.
Wachache sana.
Kama unataka mtu wa kukusaidia kufua, wapo wamama wanafua na hawahitaji yes.
Yes, mtu anakuja anakufulia kwa siku, anakufanyia usafi, anaondoka.
Safi anaondoka, ni kweli.
Lakini wengi wanaohitaji hiyo ni wale ambao wana familia tayari.
Yes.
So huyu mtu anakaa na watoto wako, anakaa na mume wako, hata kama hakai naye, mnapenda nini, nini hampendi.
Anajua mnapenda nini, nini hampendi.
Now imagine unamchukua mtu hujui afya yake, anakuja nyumbani. Kuna story moja nilisikia, nilijisikia vibaya. Msichana wa kazi alikuwa na tabia, akishamaliza kula, yani watoto akishamaliza kula, unajua yeye ndo anabaki na watoto, anachukua zile stick za meno, akishajinaniu, na anajua kabisa lazima atoe damu zile, either airudishe kwenye ile sehemu pale au awape watoto.
Yeah. Ana
Unajua mtoto chochote anachompa anaweka mdomoni.
what?
I'm telling you,
Na hakuwa mzima.
hakuwa mzima. So imagine umejifungua kwa njia, let's say operation yao ya kawaida, mtoto wako ana miezi 2, 3, 4, unakuta na situation kama hiyo. Kuna mwingine alikuta msichana wake wa kazi, ili kumbe mtoto alikuwa analia, dada amemaliza ile muda wa likizo, anatakiwa kurudi kazini, atafute msichana wa kazi ili akae na yule mtoto. Msichana wa kazi anachofanya, anachukua dawa za usingizi anampa yule mtoto, mtoto wa miezi 3, ili alale, yeye aendelee na ratiba zake.
Ili alale asiteseke. Unajua anamharibu jamani.
Umeelewa sasa? So mi naona kabla hujamchukua msichana wa kazi, first thing, jua background yake.
Vigezo hivyo jamani.
Background sio alifanya kazi wapi, mahusiano yake na watu wengine, kwao kukoje, ni wapi.
Ni wapi kwao?
Tuna tabia, yani uvivu wetu unatufanya hata hatutaki kufuatilia.
Namwamini shoga yangu bwana, mimi hawezi niangusha.
Mi Edith kaniletea msichana wa kazi, nakwambia kaniambia katoka kwao Musoma.
Kwanza ameniambia anafanya kazi, wewe ni jirani tu na kwa kumbe hata sio jirani.
Alafu kute msichana mwenyewe katoka Musoma.
Wa Musoma tunaelewa hapo. Watu wa Musoma tunaelewa.
Umeletewa msichana na Edith, umeletewa msichana na Edith, hujui background yake, hujui familia yake, kumbe wana nature ya uchawi kwao.
Ehe.
Mwingine anakuja kufanya kazi kwa sababu ametumwa. Bwana bwana, sisi zamu yetu mwezi ujao tunatakiwa kutoe damu, tutoe sijui nini, nao tunafanyeje?
Tunatakiwa tufanye jambo. Exactly.
Tunakutafutia kazi.
Kuna mtu naona hapa nini nini. Unajua wale watu wanaona. Uchawi bwana, uchawi ni vitu vya rohoni kabisa yani.
Kabisa.
Watu wanaona kabisa yani. Yaani kama haijakukuta mshukuru Mungu, ila kwa waliopitia wanajua.
Yes, wanajua.
Kwa background ya kwanza, kitu gani kingine tuangalie madam?
Yes. Afya.
Afya.
Nishakuwa madam leo.
Kingine tena madam.
Ni background, afya. Kitu kingine ambacho tunataka, hivyo ni vitu vya msingi kutoka kwao kuja kwetu, kutoka kwetu kwenda kwao.
Nadhani hivyo ni vitu vya msingi zaidi. Yes. Exactly. Kutoka kwetu kwenda kwao. Haya.
Yaani ukiwa na msichana wewe sasa una msichana wa kazi, vitu gani wewe kwanza unatakiwa uvifanye?
Vitu gani vya msingi kwa wewe?
Kwa sababu trust me, unaweza kukutana na msichana ambaye ana tabia za ajabu sana, lakini akaja kwenye ile nyumba akakuta tabia za ile nyumba haziendani na yeye alivyo, akabadilika.
Akabadilika. Njema akabadilika. Kwa mfano hapo ulivyoongea hivyo, umenifanya nimekumbuka kuna mtu Nashu utakata hapa, hapafai. Kwa mfano hapo ulivyoongea hicho kitu, kuna mtu umenikumbusha alikuwa na system nyumbani kwake ya maombi.
Yeah.
Nakumbuka hiyo story alishawahi kunisimulia. Alikuwa na system ya maombi.
Yeah.
So mdada wa kazi ambaye alikuja pale Alikuta hicho kitu ambacho nasema namna gani, alikuta system ya maombi, watu wanaomba, wanaenda kanisani, wanafanya nini.
Mm. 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 Mm.
The lady alikuwa na mapepo mapepo sana. So alivyofika pale kwenye ibada za usiku, ana skip, akitaka kuskip, akifikiria kufanya hiki, mara ya kwanza wanamvuta, mara ya pili hivyo, akawa anaanguka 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 sana.
Yeah. Mm.
So ile system ya maombi wakaanza kumwombea na yeye na nini, akapona, akawa tu mzuri kabisa.
Mm.
Kwa kweli muda mwingine hivyo vitu ni vya muhimu.
Yeah. Wewe unafanya nini kwa mtu wa nje ambaye anaingia mpya kwenye familia yako?
Yes. Mm.
Hiyo inakupa system nzuri ya kuishi na hao watu.
Mhm.
Maybe tunaweza kufanya kitu kimoja kirahisi.
Mm.
Kama wewe ni Mkristo au Muislamu, unapomleta huyu mtu, kama wewe ni mtu wa kanisani, make sure umempeleka kanisani kwanza before hata hajaingia ndani kwako.
Mm. Yeah.
Umemuita shehe afanye before hajagusa kitu chochote ndani kwako.
Afanyiwe maombi, yes. Ni kweli.
Ehe. Ili kama ana kitu chochote kibaya, my dear friend,
Wa awe ameshakiacha hapo mapema.
rudi tu kwenu, hapa haustahili. Kuna story moja nilikutana nayo kwenye kanisa moja hivi. Kuna huyo mama, siku hiyo ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda kusali pale.
Okay?
Kwa akawa anatoa testimony. Amefika na mtoto wake wa mwaka mmoja. Anasema alimchukua msichana kutoka mkoa fulani, akawa anaishi naye.
Mm.
Dada anafanya sana kazi sana, yaani saa 11, saa 1 amemaliza kila kitu, amekaa.
Mm. Amekaa.
Yaani amekaa like ukienda kugonga chumbani kwake, hey, mama ni pamna, nimekaa tu, eh.
Kila kitu ni very clean.
Kila kitu ni kisafi. Sasa alikuwa na nyumba chini na juu, yani ghorofa moja.
Yeah, okay.
Akawa wakati anajifungua yule msichana alikuwepo. Yule mtoto toka amezaliwa ana tatizo la damu, upungufu wa damu.
Mm. Mhm.
Yaani mtoto ana upungufu wa damu kila wakati ana mimba. Yule mama alikuwa sawa in every angle, lakini baada ya kujifungua sasa mtoto akaanza kuwa na upungufu wa damu kila siku, kila siku mtoto. Yaani mtoto akienda hospitali wiki hii, mtoto akitoka na mama hospitali Jumatano, ujue Alhamisi mama anaenda hospitali, yeye ndo anaumwa, kwa hiyo lazima aende na mtoto.
Oh.
Sijui umenielewa.
Okay.
Na kwenye hizi siku 7 za mtoto katika kitovu, kitovu kilipotea, hakikujulikana kiko wapi.
Mm. Mbaya sana hii.
Kumbe dada kwao ni wachawi, hakuna.
Hatari.
Yaani ile wewe umeamka eti unaona kamaliza kazi, ah, mwenzako ana wasaidizi kama 10. Yaani akiamka anakaa kwenye kochi hivi, yeye ndo kiongozi osha, yani ni hivi tu watu wanaosha tu.
Yeye ndo kiongozi. We, osha vyombo hapo. We, nani? Nani?
Yeye kakaa. So what happened, yule dada alikuwa anaishi, mume wake anafanya kazi nje, kwa hiyo kuja mara moja moja sana.
Ehe.
Kwa hiyo alikuwa anaishi na mdogo wake wa kiume, ni watu wa kanisani sana, lakini sasa si unajua mimba, ulezi, akawa haendi sana kanisani, lakini anasali akiwa nyumbani.
Mm. Kanisani, yes. That's good.
Yule mdogo wake wa kiume akaenda kwenye mkesha siku moja.
Mhm.
Alivyoondoka anasema, wakati naondoka sikufunga mlango wa ndani kwa sababu nilijua nitarudi nitasumbua watu. Ehe.
Eh.
Kumbe yule dada huwa anafatwa na bibi yake kila usiku.
Mama.
Kumbe yeye hajawahi kulala mle ndani toka ameanza kazi na inaenda miezi 7 8.
Mungu wangu.
Usiku anaondoka, alfajiri anarudi.
Ehe.
Ule muda ambao unaenda kugonga kwamba akamaliza kazi, mwenzako alirudi akawa wafanya kazi washafanya kazi, yeye anarudi anaingia anatulia.
Anatulia analala.
Kwa hiyo sasa siku moja yule mama akasema, sasa hivi nipo naweza kufunga. Akawaita wale mama wenzake, tufungeni tuombe. Siku hiyo wakafunga, wakaomba, ibada ikawa nyumbani kwake. Msichana wa kazi chumbani asianze kulipuka mapepo, anapiga kelele.
Mungu wangu.
Kelele zote anapiga.
Hiyo ndo unasikia leo Bwana ameingia nyumbani kwako.
Bosi akashtuka, like what is this? Msichana huyu amekaa na shida gani? Au kuna mtu kamrushia mapepo?
Miezi 7 sasa. Unajua unakuwa ushamzoea mtu eh?
Kwenda anapiga kelele, mnaniunguza, mnaniumiza, mnaniunguza, mnaniulia bibi yangu, mnaniulia bibi yangu.
Eh, eh.
Kumbe the time wale wanaanza maombi ndo the time bibi alikuwa amekuja.
Ah, ah, wanapiga zao story chumbani.
So you see, unaweza kuwa na msichana anakufanyia kila kitu and she's decent,
Lakini she's doing her things at the back.
lakini spiritually, kwa sababu huoni, wewe unaona she's fine, ananifanyia usafi, mwanangu yuko sawa, dada msafi hivi na hizo conditions zote, lakini spiritually
Exactly. Humuoni. Ni muhimu sana.
muhimu sana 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 sana.
Jamani, kweli mambo ya maombi ni muhimu sana, na kama kweli alivyosema vile T, before hajaingia ndani, au sio tu kuingia ndani, okay, unaweza usifanikiwe kuingia ndani labda T.
Yeah.
Siku tu amefika, umemkaribisha sebuleni, it's good kufanya ibada.
Kabisa.
It's very good.
Alafu unamwachaje msichana wa kazi anafua mpaka nguo za mume wako?
Hicho ndo nilikuwa nataka kukiongelea. Unajua mwalimu wangu mmoja alikuwa anasema hivi, mwalimu wangu wa dini, kwamba ukimwacha mdada wako wa kazi afanye kazi mfuko huu wa kulia wa nguo ya mmeo na wa kushoto na mfuko wa katikati anafungua anafanya kazi.
Kwa sababu anakuwa anajua kila kitu.
Anamjua mume wako vizuri, anajua anachokipenda, anajua ambacho hapendi.
Yeah.
Mdada wa kazi anajua mume wako chumvi kiasi gani anataka ale.
Yes.
Mdada wa kazi anajua juisi gani mume wako anapenda au hapendi. Kweli ataacha kujua na uzao gani anaoutaka?
Alafu ukute umezaa watoto wa kiume tupu.
Anamtafuta wa kike kwa mdada wa kazi. Niamini. Mdada wa kazi atakuzalia mtoto wa kike mwingine.
Unakuta mke hafanyi kazi. Anaamka asubuhi. Akiamka asubuhi break ya kwanza, yeye anataka kujua chai ipo mezani au haipo. Mdada hafanyi. Au akiamka anakuuliza, hivi baba nani amekunywa chai?
Ehe.
Umemwekea juisi? Dada nimemwekea. Juisi gani nimemtengenezea? Si anapendaga maembe na passion nimemtengenezea.
Ehe.
My dear friend, you are dead.
Asante jamani wewe. Irene unajua? Yaani Irene nakupenda sana.
Yaani unajua akaa na marafiki zake sasa. Mimi unafikiri nina shida? Aya, dada yangu anajua. Yaani pale nyumbani anajua ratiba zote za chakula.
Anajua kila kitu hata nikichelewa.
Kwa mfano mimi nina vidonda vya tumbo, anajua mimi maharage sili, hata dagaa anajua mimi sili.
Na kuna ile wamerudi jioni na baba nani wamekaa sebuleni kama hivyo wanaangalia TV.
Bora kabla hawajakaa wameingia.
Unasikia tu dada.
Nani, hebu mpokee baba nani hapo.
Dada mpokee baba. Dada mletee baba maji. Dada sijui nini. Haya, kesho baba akitoka anamuita dada. Mama hayupo, njoo chumbani.
Au dada njoo nitandikie kitanda.
Dada kitanda changu dada. Dada socks sioni, labda ujaribu kuniangalizia uvunguni.
Alafu anavizia ile time anajua dada naoga bafu la nje. Umepita na ile kanga yako. Utasikia dada kuna socks ya blue siioni kwenye zile socks pale.
Tena na kanga mdogo. Hamna jambo hapo.
Ukiona manyoya.
Ameshaliwa huyo, majirani wamepita naye. Kwa hiyo jamani, kweli ni muhimu sana kuwa na binti msaidizi wa nyumbani.
Lakini asifue boxer za mume wako.
Exactly, lakini asivuke mipaka yake.
Yes.
Na hiyo mipaka inatakiwa wewe mwenyewe umwekee.
In nature unajua hata msichana wa kazi hatakiwi kujua mume wako anapenda chakula gani.
Kweli. Sawa tuko busy lakini jamani, lakini okay.
Nini?
Tuko busy, sawa.
Ehe.
Sawa.
Okay, utasema eti tuko busy lakini kuna sometimes narudi nimechoka. Unajua ukiwa na mwanaume wako ndani, siku ambayo hujapika, anajua man, this woman amechoka leo.
Exactly.
Yaani mpaka leo amefika kwenye stage hawezi kupika, amechoka.
Kuna watu watatuchamba, watasema, "Oh, hawa hawajaolewa hawajui."
Kwa nini?
Ni kweli hatujaolewa hatujui, lakini huu ndio ukweli.
Ni kweli hatujaolewa. Ni kweli hatujaolewa na hatujui.
Ni kweli sawa, lakini si ni kweli mnawapa wanafanya.
Lakini si wanafanya?
Kwa msilalamike.
Kama wanabisha waseme hawajawahi kubeba mimba za ume zao.
Mimi simo ti. Au nimo, tufanye tu nimo.
Waseme.
Kama mbwai mbwai tu.
Waseme.
Waseme kama ni uongo.
Hakuna msichana ambaye kubeba mimba ya mume wako, msichana wako wa kazi.
Wapo watu wengi sana wana experience hiyo. Wengi sana, wengi.
Watachamba hapa watasema sijui nini sijui nini, lakini huo ni ukweli.
Baba yetu mwenyewe wa imani Ibrahim.
Tunayo story yake.
Habari zake tunazo.
Akasababisha msichana wa watu kizazi chake kikawa kizazi cha laana.
Habari zake tunazo. Baba yetu wa imani.
Kwa hiyo yes.
Kwa hiyo hata sisi inabidi tuwe makini. Ni kweli yeye aliruhusiwa na mke wake na nini, lakini guys, we should see this kwenye jicho lingine.
Kabisa.
Mdada wa kazi ni muhimu, lakini hakikisha unaweka mipaka. Asifue boxer.
Yes.
Asidili sana na mumeo. Asishughulike sana na mambo yako ya ndani.
Yes.
Huyo mdada wa kazi anajua hadi period yako ni lini. Acha kukuroga kweli.
Nitaka kusema unaweza kuta msichana kaja na tabia zake decent kabisa, mzuri, hana shida, namna wewe unamtreat, unambadilisha yule msichana kuingia kwenye roho ambayo yeye hataki.
Ni kweli. Haitaki.
Unajua kabisa huyu msichana mshahara wake ni tarehe 3.
Nampa tarehe 30.
Hiyo tarehe 3 unakaa kimya. Tarehe 10, tarehe 15 atakuja ambia dada, mama ana shida, mshahara hujanipa bado.
Na shida. Kwani mshahara huwa sikulipi kwa wakati wewe?
Kwani vipi unataka kwenda kwenu? Si upo au unakufa? Si upo?
Ukitaka kitu sikupi.
Nitakupa bwana mshahara wako mwezi ujao.
Na bad enough ni kwamba kuna wengine hata muda ukifika huo umeshapitiliza, bado wakija kumlipa wanamlipa kidogo. Yaani unampa mshahara, ehe.
Afu hatuna kauli nzuri za kuongea nao.
Unampa mshahara huku unamwambia nakulisha wewe. Sijui nini.
Imagine msichana wa kazi anavunja glasi unamlipisha. Wewe ushavunja ngapi?
Yaani kwanza unavolipishwa tu yenyewe unalipa huku unasemwa. Umekuja kwangu kuvunja vitu.
Yani guys, kama wewe ulivyo na mtoto wa kike nyumbani au kama ulivyo, kwa sababu kuna hadi ma house boys, umeelewa?
Material things.
Kama ulivyo na mtoto wa kike nyumbani, kama ambavyo una mtoto wa kiume ndani kwako, huwezi kujua kesho Mungu amekupangia nini.
Ni kweli.
Unaweza ukaanguka ghafla, maisha yakabadilika.
Ni kweli.
Huyo mtoto wako wa kike akaenda kufanya kazi kwa mtu.
Ni kweli.
Imagine, take the picture, awe anafanyiwa kama ambavyo wewe unamfanyia huyo msichana unayekaa nyumbani.
Sio sawa. Utajisikiaje?
Hatukatai, wana mapungufu yao na madhaifu yao. Kama ambavyo wewe kuna huyo mwanaume amekuchukua amekuweka humo ndani, una mapungufu yako, una madhaifu yako, lakini ameona ili naweza kulivumilia, ili naweza kulibadilisha, ili siwezi, angeshakuacha.
Eh. Ehe. Yes.
So unapomchukua msichana kuna vitu ambavyo vinavumilika. Kitu kama msichana ni mchafu, unaweza kumbadilisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Jamani umeingia rohoni.
Kama msichana ni mchafu, ukimpa ratiba anakaa nayo kama dada hataki niwe mchafu, kasema nikiamka kabla sijafanya kitu nioge.
Yes.
Umeelewa? Dada hataki hiki. Ongea naye taratibu, yule ni binadamu. Lakini sio ukiamka mshenzi, kwa nini unanuka?
Nini nini?
Hujui kuoga wewe sijui ni no. Calm down.
Mwelekeze mtu taratibu kabisa.
Calm down.
Unajua kila mtu amezaliwa mazingira yake.
Na ndio maana wanawachukulia watu wao. Kinisema sana nakukomesha.
Kwa sababu wao wanaume wanajua kuwatreat.
Nakukomesha we nani kwani? We nani?
Kuonyeshe kwanza ili unitambue mimi ni nani. Kweli, lakini treatment kwa wafanyakazi au wasaidizi wa ndani ni muhimu sana.
Sana. Mjali kama ambavyo unamjali ndugu yako. Mwingine anaweza kukuta msichana anaumwa, anampa Panado. Meza Panado, si kichwa tu iko au? Si umeze Panado. He? Kwani vipi?
Mimi bwana, wakati nakuwa, baba yangu mimi amefanikiwa sana kutuzaa wengi. Kwa hiyo wakati nakuwa mimi, baba yangu jamani ni wale wazee wa shout my dad.
Alikuwa busy.
Wale wazee ambao walisoma neno moja tu kwenye Biblia, nendeni mkaongezeke.
Mkaijaze
Yaani hakikisha dunia imejaa.
chata zako.
Wakiangalia hivi da binti yake, Msoma, Mwanza, yaani kahakikisha kila sehemu. Yaani tumezaliwa sisi, mama yetu na baba yetu walifanikiwa sana kutuzaa wengi. Kwa hiyo wakati tunakuwa, kuna binti aliletwa nyumbani kumsaidia, ni baba alienda kumchukua kwao, akaja kumsaidia kufanya kazi.
Okay.
Mimi nilikuwa nasoma nakumbuka primary. Yule binti alipofika pale, babangu wakati anaongea ongea naye akagundua yule binti pia hajasoma. So hajasoma, alafu amekuja kuwalea watu ambao wanataka kulingana ni mimi na yule dada tulikuwa tumepishana sio miaka mingi, yes.
Kidogo, yeah.
Kwa akagundua huyu mtu ana tamaa pia ya kusoma.
Ya kusoma.
Anavyowaona wenzake wanaondoka asubuhi, wanafanyaje wanafanyaje hivi. Akaamua sasa huyu naye aende shule. Yaani babangu alijitahidi kwa hilo.
Yeah.
So kuna kile kipindi ambacho tunakuwa tulikuwa tunachukia kusema ukweli, kwa sababu unasema huyu kaletwa dada wa kazi. Sawa, yeye anaenda shule, lakini hata tukirudi mnafanya naye kazi sawa kwa sawa.
Yeah.
Yule mzee jamani, tulikoma. Yaani mna binti wa kazi msaidizi, lakini tulikuwa tunafanya kazi pamoja.
Yeah.
Akiosha mchele utakisha unaunga maharage.
Nafikiri ni sawa. Kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, yule ni mwanamke.
Na mamangu akija, Na mamangu akija anasema mkimaliza hapo mnaenda nani kusoma wote, kwa hiyo fanyeni wote.
Yeah, I like that.
You see? Asa unajua kuna kale ka season tu ka kawaida, yani unawaza anapata payment. Sawa, my dad amemchukua amempeleka shule.
Mngemwambia na nyie mlipwe.
And then tena tuna nani tunafanyishwa naye kazi sawa. Na hao wazee wawili washakubaliana hamna kitu wanakusikiliza.
Mngeomba mlipwe.
Ila unajua ti yule dada mpaka leo mpaka kesho.
Lazima awe family member.
She's another thing for real.
Lazima awe family member. Hawezi kusahau.
Yani ni anamuita baba baba, mama mama. Yani ana familia yake lakini unaona kabisa.
Yeah. You see, huyo mtu hawezi hata leo hii bahati mbaya au hata kabla mjakuwa wakubwa. Kuna ile bahati mbaya tu ingetokea lolote, mmoja kati ya wazazi au wazazi wakaondoka duniani. Trust me, yeye angekuwa pale kama mzazi.
Labda hata angelia kuliko sisi. Ashukuriwe Mungu hapo. Labda hata angelia kuliko sisi.
Of course, angalia kuliko nyie, kwa sababu nyie si hawa si wa kwetu.
Unadhani ti alibeba mimba nyumbani wakati tuko form 2.
Yes.
Mm.
Wakati tuko form 2 alibeba mimba.
Mm.
And still my dad hakumrudisha kwao.
Mhm.
Akasema ui Mungu wangu ui. Tena ndo anamtumia mfano, mnamuona mwenzenu amepata mimba.
Yeah.
Kwa hiyo nyinyi jitahidini msome, sijui nini na nini na nini.
Mm. Yeah.
Kamaliza kajifungua, kapelekwa tena shule kudadeki. Sio shule sasa sekondari, no, kipindi hicho ukishabeba mimba tena ndo hivyo.
Yeah. Yeah, huwezi kurudi shule.
Kwa akapelekwa tu shule akajifunza hicho kitu ambacho anakipenda na nini.
Mm.
She's there, anafanya maisha yake.
Mm.
Baba huyo huyo.
Mm.
Sisi leo vijana wa kisasa.
Unaweza?
Nitachukua tu neema ya mshua.
Swali utachukua neema msho, unaweza?
Unajua kuna vitu vinaunganika tu, unganika. Unaweza tu ukachukua neema ya mzazi wako.
So kikubwa unapotaka msichana wa kazi, kwanza mchukulie kama familia, mtreat poa, ishi naye vizuri, jua madhaifu yake, alafu rudi kwako, jua mimi ni mwanadamu na madhaifu yangu.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yes. Yes. Mhm.
Take care of her.
Mhm.
Ukiona kuna mahali imefika like hizi tabia alizonazo hatuwezani, mrudishe kwao.
Mrudishe kwa amani. Kwa uzuri kabisa, yes.
Kwa amani kabisa. Kama ulivyomchukua, mrudishe kwa amani.
Ni kweli.
Tunajua wasichana wa kazi wana matatizo sana. Wakifika mjini wanabadilikaga. Unaweza kukuta mtu kakwambia na kuchukulia msichana kutoka Dodoma, Iringa, sijui wapi wapi. Unakuja kujua kumbe huyo msichana yuko da miezi, ni mdada wa mjini hatari. Anajua mitaa kushinda wewe.
Ana mambo yake mengi.
Ukishajua hilo, no need to fight. Mrudishe ulipomtoa.
Kwa mfano wasichana wakazi wa nyumba ya profesa kwenye jua kali.
Kwenye jua kali. Yeah, so mrudishe ulipomtoa.
Mhm. Mm.
Tuishi na hawa watu kama wenzetu, kwa sababu ni wenzetu tayari.
Mm. Mm.
Mtu ambaye anaijua familia yako ni mtu muhimu kuliko mtu mwingine yoyote.
Mm.
Muhimu kuliko hata mdogo wako anayekuja kusalimia na kuondoka.
Ni kweli.
Kwa sababu huyu akiamua kuua familia ni anawaua wote kwa wakati mmoja na anaondoka.
Na
Umeelewa? So we need prayer kwa hawa watu, tuwaombee sana wakiingia kwenye familia zetu.
ni kweli
Lakini pia sisi wenyewe tujiombee. Hekima ya kuishi nao watu ni kubwa sana na inatakiwa hekima kubwa sana kuishi nao.
sana.
Yeah. So I think that's all. Tuishi nao vizuri.
Yes, yani ukiwa unaishi
Mnunulie nguo moja kwenye bajeti yako ya kila siku.
kweli
Yeah, she deserves that. She need that.
even more, kwa sababu ni mtu ambaye kama ambavyo umesema ana uwezo wa kuwaua wote.
Wote. Anajua chakula chako, anajua everything about you.
Imagine ndo mtu anapika chakula cha familia nzima, akiamua siku moja kuwamaliza kuna shida gani?
Sisi hapa tumewekwa na Quality Home. Wanapatikana mitaa ya kwa Mwinyi. Ukifika pale unajipatia decoration za nyumbani zote, lakini pia usisahau tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram, TikTok pamoja na tumeanza system mpya, tuna namba ya WhatsApp hapo.
Yeah. Yeah.
Utatuma message, utatuambia what do you think, unaonaje, what do you want.
Mhm. Unataka nini? Yes. Tuongeze nini?
Sisi tuko hapa.
Yeah.
Ukiona kabisa upendi komwe la Edith,
Jamani, tena tumefikiwa wenye makomwe. Jamani.
unaweza kutafuta njia ambayo ukamtafutia sponsor wa nywele zile ambazo zinakuja hivi, na ikawa hivyo ambavyo
Yeah, zikawa kama za Mchina. Kwanza nimesahau mimi ni Msudani bwana. Zangu Muhimbili nasoma.
Until next time, mimi naitwa Taiya Odero, niko na mdada kutoka Musoma.
Hapana, yuko na mdada kutoka Sudani. Edith Kairanga.
Hii ni The Tea Podcast. Thank you.